Nilimwita Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, wakati huo Mheshimiwa Joseph Kamonga, Mheshimiwa Kasalali Mageni na Mheshimiwa John Daniel Pallangyo wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Leo hii kupitia hotuba hii mnyenyekeze zaidi katika kusikiliza, lakini muwe wakali kwa watendaji hasa kwenye maeneo yetu ya kazi ili nchi iende vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pongezi nitaka niziweke vizuri kabisa ili waelewe. Na kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Na kutokana na fedha ambazo zimekuja katika majimbo yetu hasa Mbulu Vijijini, nishukuru kwa ajili ya hiyo. Niliomba fedha za kumalizia hospitali ya halmashauri, mmepeleka juzi, imeingia, niwashukuru kwa hilo. Biblia inasema moyo usioshukuru ukausha mema mengi. Mimi niwashukuru kwa niaba ya wananchi wa Mbulu Vijijini kwa haya mliotutendea sisi. Lakini sasa kwa upande wa TARURA nimeshukuru mmeongeza fedha. Ila kuna ombi ambayo tumeleta maalum kama Mbulu Vijijini. Liko daraja la Udahaya ambalo linaunganisha kata nne, kata ya Masieda na kata ya Ndagichani, na kwa upande wa mji wa Mbulu. Lakini sasa shida iliyoko pale, daraja lile likijaa wanafunzi hawaendi kabisa shule. Na nimeleta picha, nimeleta video kwa ajili hiyo tu. Niwaombe sana muone kama kuna namna special au maalumu mtenge fedha kwa ajili ya pale. Kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja lile lisipojengwa wanafunzi hawawezi kwenda shule. Wametupa milioni 600 ya kujenga shule ya sekondari kwenye kata ya Ndagichani. Vifaa haviwezi kwenda kwa sababu ya mvua na daraja lile halipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kutokana na usikivu wa unyenyekevu wa ndugu hawa ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais watafanya haya ninayoyasema. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa swala la afya. Tuna kituo ambacho kimejengwa na wananchi, kituo cha Maretadu. Ninaomba sasa muone namna ya kuwasaidia wananchi wale kwa kuwapelekea fedha. Lakini pia kituo cha afya cha Maseda wananchi wameshajenga. Kule kwetu tunajichangisha wenyewe kwa kujenga hivi vituo vya afya. Basi muone namna gani ya kuendeleza mchango huu wa wananchi kwa kuwapelekea fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni hili la madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua mwenyekiti wa kitongoji, kesi ya kwanza ya ndoa kabla ya kufikia wewe mbunge inafika kwake. Wanafanya kazi nzuri. Naomba basi muone namna gani ya kufanya. Hata namna ya kuona tu. Najua hali ya budget ni tata kidogo. Lakini muwekee fedha kidogo ku appreciate utendaji wao wa kazi, ili walau mwenyekiti wa kitongoji aone kwamba ala, ninatambuliwa na serikali na naamini kwa Mama Samia Suluhu Hassan mtatekeleza hili. Lakini mwenyekiti wa kijiji pia anafanya kazi Januari to Desemba, anatoka tupu. Ni wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kama wabunge tumesemea na naomba tuendelee na TAMISEMI muone hili, muwatengee kidogo. Lakini pia madiwani posho zao zimeonekana posho tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mshahara ni haki ya mtumishi yeyote. Wanapokwenda kwenye halmashauri unakuta mtumishi ana fedha za mshahara wa kwake, lakini diwani ana posho tu. La lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, la msingi sana, nimeshaongea na waziri, naomba niseme hapa, madiwani wanalipwa sitting, haina shida hiyo, iliko kwa mujibu wa sheria. Lakini posho wanazolipwa Mheshimiwa Mwenyekiti zina vari, yani tofauti. Diwani wa engo mwingine analipwa 100,000, mwingine analipwa 40,000, mwingine analipwa 30. Kwa nini hizi hela zisiwekwe kwa uwiano wa nchi nzima? Kila diwani au wa Temeke au wa Manyara au wa Bukoba walipwe sawa sawa kama watumishi wengine. Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, TAMISEMI wajipange, waweke flat rate ili diwani ajulikane huyu diwani, sio mwingine anaonekana diwani maalumu, mwingine special. Hata wao wameanza kuchanganyana kule. Mwingine anaonekana yuko maalum sana kwa sababu anatoka mbali, mwingine anaonekana yuko na nafani. Kwa tuunde taratibu, waweke kwenye kanuni, mzilete hapa tuone namna ya kufanya. Wawe kwenye level moja tu ili kila mtu ajue diwani huyu ni diwani, anastahili hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, najua tunakwenda kuajiri. Naomba ajira hizi zinapotoka zitoke kwa uwiano. Muone mikoa yetu ambayo imesahaulika kule, tupelekee hizi ajira. Na wakati mazigawa ajira hizi, walimu wa sayansi, ndugu yangu Bashungwa, kule kwetu hali ni mbaya. Ziko sekondari ambazo hakuna kabisa walimu wa sayansi, hasa nikisema sayansi nafikiri unaelewa. Tuna upungufu wa walimu 900 kwenye jimbo zima, lakini tuna walimu 37 tu wa sayansi. Hebu fikiria katika jimbo hilo la Mbulu Vijijini kama una upungufu wa namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari sana. Kwa hiyo ufaulu wetu unategemea nini? Hautegemei moja kwa moja walimu. Ile asilimia 25 inayosema kitaaluma tunaikosa. Kwa hiyo niombe ndugu yangu, angalia eneo hilo na utusaidie.